Zetu. Mwanamke Bomba hii leo ni Attiya Faiz maarufu kama Coach 001. Attiya ambaye ni mzaliwa wa Mombasa aliyehamia Uingereza amejitosa katika shughuli ya kutoa mafunzo ya mazoezi ya viungo na anahudumia wanawake wengi kutoka sehemu mbalimbali kupitia mtandao. Patrick Kanga alipata fursa ya kukutana naye alipokuja humu nchini mwezi uliopita na kuandaa simulizi inayofuata sasa.
Kwa majina naitwa Attiya Faiz. Jina maarufu ni Coach 001 from Fit with Attiya Health and Fitness Program. Hapa tuko Legacy Fitness ambayo iko Mombasa. Mimi ni Mkenya lakini niko nje. Lakini hapa huwa ndo naja kija Kenya, hapa huwa ndo na train. Nilipopata nafasi ya kugura kwenda nchi za nje, nikapata nafasi ya kusomea kwa miaka 2 na sasa naendelea na degree yangu ya nutrition, niko mwaka wa pili.
Inauma.
Mimi ni mama, mimi ni mke na ni mtoto kwa mamangu. Nikiwa kwangu Ulaya, niko lazima niangalie clients wangu wa nchi tofauti, Amerika, Afrika, wote, kila mtu ana time yake na ni lazima niwe up to date na wao. So asubuhi nainuka kama 10:30 ya kwetu. Kuna watu ndo wanakula breakfast, wengine ndo wanalala, so lazima niwe na wao bumper to bumper. Mwanzo nikianza, ambao ni miaka 5 iliyopita, ilikuwa ni ngumu kwa jamii yetu, haswa Coast Province, like sisi wa pwani, ni kila mtu alikuwa ananinyoshea kidole kwa wewe hufai kufanya hivi, kutoka kwa jamii ya Kiislamu, Mwarabu na kutoka pwani. It's like, yani hii kitu ni ya Western peke yake. So mimi nikaamua kuwa mfano bora kwa wenzangu kwa hii kitu yawezekana, na vile nilivyo na train hivi na niko hivi, yani sionekani sura, na hivi ndo navaa kila siku hata nikiwa Ulaya katika gym zote za kule. So nimejaribu yani kuondoa ile kasumba kuwa mwanamke wa pwani ama Muislamu hafai kufanya mazoezi. Si rahisi kufanya na hii kitu. Unaona sasa hivi vile tuko wewe wenyewe mna sweat. Najaribu na nishazoea hiyo changamoto ya kwanza, ile joto nini, lakini alhamdulillah niko sawa. Changamoto ya pili ni kuwa wengine hawakuamini kuwa wewe mwanamke kutoka kwa jamii ya Kiislamu waweza kutupa mafunzo haya, ni kama unatuchezea. Like mwanzo walikuwa na ile 50-50, lakini nashukuru nimebadilisha wanawake wengi. Straight one. Si train wanaume, mimi ni wanawake peke yake, na ikiwa mwanamume anahitaji huwa namwambia mke wako, mamako, ndugu yako aingie kwa niaba yako, kisha nampa mafunzo kwa niaba ya yule mwanamke. Nimeolewa na miaka 12 tangu ndani ya ndoa. Nina watoto wawili na niko na mume wangu. Si rahisi, lakini maelewano na kujipanga. Breathe in. 4, 3. Si mume, si familia, wa mama, si watoto. Nashukuru wananipa backup, yani wako na mimi, hawanibwagi. Nikitaka usaidizi wako na mimi. Ukilingana na hii nchi za kigeni, kwa wingi wanachukulia ndo chambo ama ndo njia ya uzinifu. Si wote wao, mila zao wingi kweli wanafanya, manake kusema la ukweli wana train wanaume na wanawake, ambapo pale mtu uko uchi, mtu unaonesha mwili wako, zile workout tunazozifanya, like mtu shape yake inaonekana, inamletea yule mwanamume matamanio. Lakini kiuislamu kusema la ukweli, naona Mombasa imejitahidi. Kama hapa ona wanawake tupo, hatuoni wanaume kule kabisa, ni sisi tu. Sio, twashukuru. Kama iko gym ya wanawake peke yake, nitamshauri mwanamke mwenzangu yoyote, Muislamu si Muislamu, afanye tu kwa wanawake. Lau huwezi na kuomba, fanya nyumbani. Siku hizi kila kitu iko, YouTube iko, na hizi vifaa mnanunua unaweka, huna vifaa tunatumia chupa za maji, tunatumia mandoo, yani kitu yoyote ambayo inabebeka unafanya nyumbani. Ya, mazoezi ina umuhimu sana, si kukonda peke yake, si kuwanda peke yake. Unaongeza muscles kidogo, Panua hiyo kifua kama unataka. Kuna wengine wembamba lakini wana cholesterol, wagonjwa wa ile cholesterol ama moyo ama pressure ama sukari. Waje hapa wapiga zoezi yako dakika 40 tu inakutosha. Walking dakika 30 kwa siku si kitu, na unakula mboga zako, kila kitu yako kwa lishe yani bora, uko sawa tu kuendelea na afya yako nzuri. Kuna njia ya vile watu wana train, lazima ufocus na full body. Ikiwa uta train siku 5 kwa siku, jaribu leo lower, kesho upper, siku nyingine full body, alafu naregelea tena at least kwa wiki juu na chini mara mbili, ndio i balance. So kuna wengine pia unapata huku wamejaza, huku wako hawako sawa. So ni huwa ile tu ratiba yao ya mazoezi haiko sawa. Mimi pia nafanyisha watu online Zoom class, wa join, mimi nakuonesha na wewe unafanya ikiwa tuko, mimi niko kule lakini nakuona unafanya nini.